Alinitumia vibaya kwa sababu nilimwamini, but nilimjua almost immediately ya kwamba Kasongo alikuwa anataka Mkikuyu ampitishe aingie mahali yako arudi atukanyange. That's a fact. Kwa sababu unajua Kasongo ni wa siasa za zamani zile za 90s. Na mnajua vile ilikuanga. Ati Mkikuyu atoshee bahasha, alale kama bahasha. Hiyo ndiyo siasa ambaye amefufua. Na amefufuaje? Alikuwa anataka a running mate in the name of Rigathi Gachagua. Gachagua anaongea ukweli, anajua kuongea na pia anaweza kuconvince. Lakini alikuwa anataka a Kindiki deputy president ndio sasa anze kutusumbua. Kwa sababu Kindiki hakuna kitu atamuuliza, ni kazi amepewa, kwa hivyo atafanya vile anapenda. Hiyo tu ndio ilivyo. Your Excellency, you remember the very first time tulichaguana wabunge wa East African Assembly. Hapo hapo immediately alianza kukanyanga sisi pale. Tulizunguka hapa Kenya tukisema bottom up, bottom up, bottom up. Sasa Kasongo badala atuinue ametuchimbia shimo. We are right in the hole. And it is deliberate. Mimi nasema hivyo kwa sababu I was very close to him na tulikuwa tunaongea. Hata hiyo mambo ya Kiambaa nilimuuliza. Akasema, you know the people who said we went that side. And I told them, this thing is not going to work. Lakini wakasema haidhuru. Yani zile vita za 90s, the clashes, he was right in them.